Tunakula keki za Chama. Yaani bado mpaka tufikia kwenye bango. Bado. Yaani bado mpaka tutafikia bango. Bango ndo mwisho. Na hatuambii lini.
Kwamba bango hilo lipo tu.
Bango hatuwezi kusahau. Bango liko pale pale. Hatuwezi kulisahau.
Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kupata saini ya Mwamba wa Lusaka?
Hakukuwa na ugumu wowote kumchukua Chama. Kwa sababu Chama alikuwa anacheza timu ndogo na timu kubwa ikimtaka mchezaji wa timu ndogo haipati ugumu wowote.
Kweli.
Tumezungumza maneno mafupi na tukamwambia Chama, unataka kucheza kombe la Ndondo Cup au unataka kucheza Champions League? Akasema Champions League, karatasi iko wapi? Akasaini. Na sio kusaini. Dole nini? Dole nini? Kaweka. Yaani kaweka kwa hasira. Chama wewe.
Imetimia.
Sisi msimu huu tuliwaambia tunakwenda kutengeneza timu ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Na hapa ndo tumeanza. Na hivi vilio vitaendelea, huu ndo mwanzo tu. Vilio ni endelevu hivi. Tunatumia wiki hii kusherehekea kumkaribisha Chama, alafu wiki ijayo kuna vilio vingine. Bado hatujamaliza.
Ali, unaamini kwamba umeumiza watu kwa sababu kuna kauli ilizungumzwa kwamba kama sisi tunaamua mchezaji wetu abaki anabaki, na ukiona ameondoka basi hatukuwa na mpango naye.
Wangempa thank you tuone. Mbona walificha? Mbona walificha thank you? Wanaomba dua kila siku, wanapiga magoti, wanapeana zamu. Leo zamu yako sio, kaombe kamuombe kamuombe, anarudi kakataa. Haya wewe zamu yako msemaji. Wamesubiri wiki nzima wapiga magoti, wanaomba, akawaambia nishaweka dole gumba. No turning back. Nishaweka ta. Naenda ligi ya mabingwa kucheza na wakubwa wenzangu huko.
Ali, pengine watu wengi walifikiri utambulisho wa mchezaji kama Chama utakuwa wa mwishoni na kwenu umekuwa wa kwanza kabisa.
Wakati unasema tarehe 1 mwezi wa 7, ile ilikuwa kodi ya uchungu, kodi ya uchungu, kodi ya maumivu, kodi ya kwanza ya mateso duniani.
Ilikuwa kodi ile.
Na nikamwambia injinia, nakuomba hii tufanye asubuhi, yani jogoo akiwika tu asubuhi, ili makolo akitembea barabarani, yani wagongane wenyewe kwa wenyewe.
Watu wanaamka nayo. Na mkaiweka Jumatatu.
Alafu ukiwaangalia leo Jumatatu, yani leo ndo mabosi wengi ofisini wamejua makolo wana visukari, wamenuna kwelikweli, wana hasira. Na injinia anavyoendelea, na waapia kwa Mungu, injinia anavyoendelea hivi ndani ya miaka mitatu, kwa jinsi makolo wanavuna sura zinavyokunjana wanavyonuna, atawazeesha wote. Yaani ikifika 2027 unakuwa uioni tofauti ya Mangungu na Kolo mtoto. Atawazeesha wote 2027. Wote. Hivi injinia anavyoendelea hivi, mtu anaamka asubuhi amekunja sura mistari kama 1000 usoni. 2027 injinia atawazeesha wote makolo. Watawakiamka asubuhi ujumbe nani shikamoo, sababu wote mababu.
Kwamba msako bado upo pale pale kwenye kikosi chao.
Bado nimekwambia hilo hivi. Wao wametangaza usajili wao wa mchongo huo, sio kina Debora, sio kina nani. Sisi tumetangaza moja tu, nchi imesimama. Sasa bado ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya saba. Fa mchezo nini wewe? Bado.
Yaani bado zinaendelea hizi.
Yaani kama tuna hivi nimwatumia leo DM TFF. Nimwambia TFF, mnaonaje? Mnaonaje wakati huu tumemsajili Chama tukacheza mechi moja ya kirafiki ya kufungia. Unajua kuna mechi ya kufungulia msimu na ya kufungia usajili. Sisi na Makolo tucheze mechi ya kufungia usajili.
Mchezo na Simba?
Moja ya kufungia usajili, moja ya kufungulia msimu, mbili. Yaani tujumlishe 5 5 10. Safari msimu ujao. Msimu ujao tumewakosa sana Makolo, sana 10. Sana tumewakosa 10. Pacome upande bado timu yetu kutaka kuipanga sasa. Taratibu. Nyewe mnaitikia tu
Uzuri wewe mchambuzi pia unaelewa.
Hapa naanza hapa. Naanzia hapa kwa namba 6. Daktari Khalid Aucho anacheza na Mudathiri Yahya namba 8. Mbele sasa. Kulia Profesa Mpira Pacome Zouzoua. Kushoto Clatous Chota Chama. Namba 10 Stephane Aziz Ki. Namba 9 winga moja. Profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Winga ya pili Clatous Chota Chama. Namba 10 Stephane Aziz Ki. Namba 9 aya.
Ali, watu wanataka wafungue kodi.
Tutawapiga 10. Tumo lauma. Yaani sisi Yanga wenyewe tunaiogopa timu yetu. Ama Makolo wapo katika hali gani?
Kwani hiyo namba 9 nafananiaje hayo?
Nimekwambia huku profesa wa mpira, huku Clatous Chota Chama, hapa Stephane Aziz Ki. Hakuna kubutua hapo. Hapo ni maelekezo mguu, leta hapa, leta pale, leta pale, leta pale. Hiyo hakuna kubutua. Alafu namba 9 sasa.
Aya,
ALLY Kamwe, rudia, rudia hapo. Rudia hapo ALLY Kamwe.
Rudia hapo Ally Kamwe. Haujasikika.
Bwana, ya mwisho.
Hatujaelewa.
Upande wa kulia Profesa mpira Pacome Zouzoua. Upande wa kushoto Clatous Chota Chama. Namba 10 Stephane Aziz Ki. Namba 9 Tawaua. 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 Utawaua. GSM. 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 Mungu ampe maisha marefu sana tajiri yetu.
Sawa.
Atupa raha.
Sawa sawa. Ali, tumalizie pengine kwa hili.
Ndio.
Tumeona umefunga kitambaa mkononi hapa.
Yes.
Ishara yake ni nini?
Leo tupo na mixed feeling. Tuna msiba umetupata Young Africans. Tumempoteza aliyekuwa mwenyekiti na mdhamini wa klabu yetu Yusuf Mehboob Manji. Kwa niaba ya viongozi wa Young Africans, kamati ya utendaji yote, secretariat, wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga, tumepokea kwa mshtuko sana taarifa hili ya jana ya msiba, na tulipata masikitiko makubwa sana kwa sababu unapomtaja Yusuf Manji bila shaka yoyote unamtaja mwana mapinduzi mmojawapo katika klabu yetu ya Young Africans. Ni mtu ambaye licha ya kuwa na majukumu mengi ya kibiashara, lakini alitenga muda wake, alitumia fedha zake, alitumia pia na akili yake kuhakikisha Yanga inakuwa bora. Hakika Yanga tumepoteza mwamba kweli kweli, lakini ndo kazi ya Mungu na kazi ya Mungu haina makosa. Sisi kama Yanga tunaomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Safari ni yetu sote, ametangulia yeye, sisi tutamuunga. Kitu tutamwambia Yusuf Manji, insha Allah hatapumzika muda mrefu kaburini kabla kaburi lake halijatetemeka Yanga ikisherehekea ubingwa wa Afrika. Ndoto yake inakwenda kutimia muda sio mrefu.
Tuonyeshe kidogo jezi ushika.
Jezi ya Chama.
Imeprintiwa kabisa jina lake.
Na leo nina somo kuna wanayanga.
Hata geuka.
Na kwenda kuwafundisha wanayanga jina la Clatous Chota Chama linavyotamkwa. Kwa kwa changa changa tuna darasa kidogo tutafanya hapa ndani.
Okay.
Naenda kuwafundisha wanayanga jinsi ya kutamka Clatous Chota Chama. Unajua wengine walikuwa wanatamka miaka hii minne kama watu wana vibogoyo hivi. Hawawezi kutamka vizuri. Jina lake linahitaji mtu utulie. Ni Clatous Chota Chama. Lazima ile isikike. Sio tu Chama Chama Chama. Unasema Clatous Chota Chama. Lazima useme vizuri hapo. Unasemaje? Clatous Chota Chama.
Wanaomba jezi kule wa
Ala.
Sema ni maumivu hayo.
Umia.
Umia sasa, umia. Usiumie wewe msimu.
Ya wananchi hapa Jangwani. Ni vibe kweli kweli, kila kitu kiko sawa, kila kitu kinaonekana kwenda vizuri kwa sababu lengo lilikuwa ni kufikisha ujumbe kwamba Chama ni mwananchi na ujumbe umekwisha fika. Pengine kila mmoja sasa amefahamu kwamba mwamba wa Lusaka ni mwamba wa wananchi, ni mwamba wa watoto wa Jangwani. Ali Shaban Kamwe. Vibe ni nyingi kweli kweli.